Kama alivyo summarize mradi inaonyesha tu kwamba wasimamizi wakubwa ni taasisi yetu mpya Tanzania Investment Special Economic Zones Authority iliyokuwa zamani TIC, na ameweza kuwezesha bilioni 282. Lakini sogea hapo kidogo. Hapo sasa mmenikinga hapo. Kama alivyosema ajira rasmi zipo 15,000, lakini kile tunaonyesha jinsi ambavyo serikali inapata mapato kupitia kodi na mapato mengine ambayo sio ya kikodi. Kwa hiyo ni mradi muhimu sana. Baada ya hapa, Mheshimiwa Rais.
Asante Mheshimiwa Rais, naomba sasa kwa heshima utuzindulie kituo chetu cha mikutano cha kibiashara hapa Ubungo. Nitakuomba Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya mipango na uwekezaji, Mheshimiwa Kombo, naomba watu wote tutoke nyuma, naomba watu wote tutoke nyuma, naomba tutoke nyuma, wabaki nitakao wataja. Mheshimiwa Balozi Dr. Lisa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa CCM wa mkoa, naomba tuwape nafasi tafadhali. Naomba tusogee nyuma kabisa, tuwape nafasi hao niliowataja. Mwenyekiti. Naomba Mheshimiwa Waziri wa Zanzibar yupo. Haya, 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Kituo cha biashara na usafirishaji Afrika Mashariki kimezinduliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tarehe 1 Agosti 2025. Naomba tupige tena makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais, kuweka kumbukumbu sawa, naomba tujipange vizuri, tuwe wanne kwa wanne. Naomba Mheshimiwa Thabit Kombo, Mheshimiwa, twende upande ule. Haya, naomba tuelekee kwenye kukata utepe. Naomba watu wengine wote tuelekee jukwaani. Naomba watu wengine wote tuelekee jukwaani tafadhali. Naomba watu wengine wote tuelekee jukwaani. Naomba tuelekee jukwaani. Yeah. 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! Naomba wakuu wa vyombo tafadhali. Mheshimiwa Rais, tunaomba utembelee mradi huu. Naomba tuingie ndani kutembelea mradi huu. Naomba wakuu wa vyombo wengine wote, naomba tubaki kwa sababu ya nafasi, tuelekee jukwaani. Wengine wote naomba waandishi wachache tubaki kwa sababu ya nafasi. Mheshimiwa Rais, hapa tunapita kwenye eneo la benki, hii inaitwa Benki Zone. Mabenki yapo ingawa bado hajaanza.
Phase 1, phase 4, phase 5, and it is going to be very accessible even for the trucks, for the cars.